Asante sana, asante sana. Na pia basi ama tukasikie tukale chakula cha kiroho. Haleluya. Kutoka katika kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wake wa kwanza na ule wa pili, tukasikia ujumbe wa neno la Mungu. Yohana 14 na ule mstari wake wa kwanza na ule wa pili. Neno la Bwana linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sikiliza ndugu, na yule anayesema hivi ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Haleluya. Huyo ni Yesu anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu. Usifadhaike mama yangu, usifadhaike mama yangu, usifadhaike ndugu yangu moyoni mwako. Sema amen. Usiwe na mashaka wala usikate tamaa katika kila jambo unalopitia. Sema amen. Haleluya. Usikate tamaa, usiwe na mashaka, kwa kuwa Mungu wetu ni yule yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe usikate tamaa, usiwe na mashaka, kwa kuwa Mungu wetu bado anaweza. Katika shida yako mtegemee Mungu, na Mungu hatakuacha. Katika biashara yako mtegemee Mungu. Sikiliza, ukimtegemea Mungu, Mungu hatakuacha kamwe. Haleluya. Lakini ukimtegemea mtu fulani au mama fulani au bibi fulani au Mungu fulani, maisha yako hayatakuwa sawa sawa. Maisha yako hayataenda sawa sawa na Mungu anavyopenda. Kwa sababu gani? Unamtegemea mwanadamu. Sikiliza ndugu, usimtegemee mwanadamu. Ukimtegemea mwanadamu, itafika siku atakuacha, atakuacha, atakutenga. Lakini Mungu wetu hakuachi. Mungu wetu hakutengi kama wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia niombe, usikae barabarani, usikae barabarani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Usiwe na mashaka wala usikate tamaa, kwa maana Mungu wetu bado ni wa upendo. Haleluya. Alitupenda toka mwanzo, ndio maana akatuweka mahali hapa. Mimi na watu hapa mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiwe na mashaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Usikate tamaa. Mtegemee Mungu katika shida yako. Mtegemee Mungu katika biashara yako. Mtegemee Mungu. Si kwamba unategemea waganga kienyeji, unasema nitapata msaada kwa waganga kienyeji na biashara yangu itaenda vizuri. Sikiliza, haitakaa vizuri. Kwa sababu gani? Yesu bariki. Unamtegemea mwanadamu, lakini ukimtegemea Mungu hatakuacha. Ukimtegemea mwanadamu, ukimtegemea mganga kienyeji, maisha yako ama biashara yako haitakaa sawa sawa. Haleluya. Haitakuwa sawa sawa. Kwa sababu unategemea mwanadamu, unategemea mganga kienyeji. Sikiliza, mtegemee Mungu, mwambie Mungu. Ndio maana akasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Haleluya. Mwambie Mungu, hanyamazi. Ndio maana akasema, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Waweza kumwambia Mungu shida yako au mahitaji ya moyo wako ama chochote unachotaka, lakini Kabla ya kumwambia Mungu shida yako au mahitaji ya moyo wako, ni lazima na ukubali kutengeneza maisha yako na Mungu. Sema amen. Tengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Haleluya. Maana hizi ni siku za mwisho. Tengeneza maisha yako na Mungu. Hizi ni siku za mwisho jamani. Hatujui ni saa gani, ni wakati gani, ni muda gani Mungu atakuja kuchukua watu wake. Jiweke tayari kabla hasija siku zilizo mbaya. Yesu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jiweke tayari, tengeneza maisha yako na Mungu. Haleluya. Sina mengi ya kusema, Bwana Yesu apewe sifa, ila niseme tengeneza maisha yako na Mungu. Basi kwa muda si rafiki sana, basi niombe pamoja na Yesu akubariki sana. Basi niweze kuomba pamoja na wewe. Haleluya. Basi nyosha mkono wako tena moto lipo. Nyosha mkono wako tena moto lipo. Yupo Mungu anayeweza katika maisha yako, katika biashara yako. Ndugu unayenisikiliza, ukimwamini Mungu na kumpa Mungu maisha yako, sikiliza, Mungu hata kuacha kama jinsi ulivyo. Haleluya. Nyosha mkono wako tena wewe. Funga macho yako, fuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea, nimewaza mengi mabaya, nimenena mengi mabaya, nimetenda mengi mabaya. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya, nilizotenda, nilizonena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, futa jina langu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya katika kitabu cha uzima milele, katika kitabu cha uzima milele. Kuanzia sasa na kupokea wewe Bwana, na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja mwenye pumzi sema amen, sema amen, sema amen. Chapia Bwana Yesu makofi kama hauna uwezo. Chapia Bwana Yesu makofi. Asante sana. Basi ukitamani kusapoti za Mungu karibu. Na pia kuna mtu anajiuliza. Kuna mtu anajiuliza. Huyu mtu je, ni mtoto ama ni baba? Ana watoto wangapi? Nijibu swali lako, nasema hivi. Mimi ni mtoto, ni mwanafunzi wa darasa la 4. Haleluya. Nimetokea mkoani Arusha. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia tumefanya mtihani wa taifa, nikasema si vyema kukaa nyumbani. Nikasema ni bora kutangaza injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Najitambulishe zaidi kwa majina yangu, naitwa Mwinjilisti Edward Daniel. Haleluya. Haleluya tena. Na ina umri wa miaka 12 sasa. Ina umri wa miaka 12 na ni darasa la nne. Kwa nasubiria tuingie la 5. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia basi na hapa nilipo siko mwenyewe zaidi, niko na mdogo wangu kabisa. Basi nimlete naye mbele yenu, nimlete naye, ni mdogo wangu kabisa. Basi nimlete ili naye anitambulishe, anaitwa nani, anatokea wapi, je, atasema yote. Haleluya. Basi karibu. Yesu ambariki sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Gabrieli Daniel, natokea mkoa wa Arusha, nawapenda.
Jamani, wangapi wamesikia? Mmesikia? Hawajasikia. Wangapi wamesikia? Wangapi hawajasikia? Kuna ambao hawajasikia kule nyuma. Sema kwa sauti. Kwa majina yako unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Gabrieli Daniel, natokea mkoa wa Arusha.
Hujamalizia kitu. Una umri wa miaka mingapi?
10.
10.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
La nne. Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena, haleluya tena. Bwana asifiwe. Yesu akubariki. Na pia hapa nilipo niko, nisimsahau mzazi mlezi, nisimsahau nimlete naye mbele yenu, nimpe tu dakika moja na tosha, moja na nusu, nimpe naye ili aseme maneno mawili matatu, na Mungu akubariki. Yesu akubariki sana. Basi karibu mtumishi wa Mungu ili useme maneno mawili matatu. Karibu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umebarikiwa, punga mkono wako namna hii. Wangapi wenye wivu kwanza? Kama hauna wivu, punga mkono wako namna hii. Amina. Jamani, kwa kweli mimi ni babake mzazi. Amesema baba, amesema mzazi mlezi. Mimi ni mlezi wake wa kiroho, lakini ni babake mzazi. Na hapo alipo kweli yuko.